Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa thana'u lillah wa salatu wa salamu ala sayyidina rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Qala Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, ad-din kulluhu khuluqun faman faqaka bil khuluq faqaka fi ad-din. Ma'ashira al-hadirin, tunamuhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia na kutuwezesha kupata fursa kama hii, fursa ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ameipitisha kwetu sisi kuwa ni fursa ya sisi kukumbushana. Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kwa ajili hiyo tutakuwa ni wenye kukumbushana mawili matatu yanayofungamana na makarimul akhlaq, kwa sababu Uislamu ni dini ya makarimul akhlaq. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ndiye aliyekuja kukamilisha makarimul akhlaq, kama alivyotuambia katika hadithi yake ya kuwa sallallahu alayhi wasallam, bu'ithtu liutammima makarimul akhlaq, asema ametumulizwa kuja kutimiza makarimul akhlaq, ili atimize makarimul akhlaq. Mtume ambaye salawatu rabbi wa salamuhu alayhi sifa yake ni kama tulivyosoma katika sira ya kuwa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, lutfi na hifdhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio imemringiza Mtume ambaye sallallahu alayhi wasallam tunaambiwa katika siku moja, kana sallallahu alayhi wasallama yashibu fil yawmi shababa as-sabiyyi fi shahr, alikuwa akiremka akikulia katika siku moja kukulia kwa mtoto katika mwezi. Kiasi ambao mtoto hukulia katika mwezi, mtume yeye hukulia siku moja. Hasa mtume huyu ndo akatuambia bu'ithtu, nimetumulizwa liutammima makarim al-akhlaq. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampitishia na akamtilia saini ya kuwa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu akamthibitishia kuwa tabia yake iko juu kushinda tabia zote zilizokuwa tukufu. Kwa ajili hiyo iko haja kubwa ya kuwa sisi tuwe ni wenye kukumbushana juu la makarimul akhlaq. Kila mmoja awe ni mwenye kujenga mahusiano yake na ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni mahusiano mzuri, mahusiano yake na wenzake iwe ni mzuri, kwa sababu kama alivyotuambia Sayyiduna Ali karramallahu wajha ya kuwa al-adabu la yuba'u wala yushtara, adabu haiuzi wala hainunuliwi, bal huwa tabi'un fi qalbi man tarabba alayhi, bali adabu ni kitu ambacho kwamba imepigwa muhuri yula moyo wa yule ambaye amelelewa katika malezi ya adabu, katika malezi mazuri. Yoyote ambaye amelelewa katika malezi ya adab, katika malezi ya makarimul akhlaqi, huyo ndiye mtu aliyebeba kitu kinachoitwa al-adab au kitu kinachoitwa makarimul akhlaq. Si ati makarimul akhlaqi uende ukatafute yauzwa wapi au makarimul akhlaqi inanunuliwa wapi, bali makarimul akhlaq tabi'un fi qalbi man tarabba alayhi, ni muhuri ambao kwamba iko juu la moyo wa yule aliyelelewa na makarimul akhlaq. Kwa hiyo tunatakikana tuishi katika makarimul akhlaq. Mtume anatuambia salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, innakum lan tas'au an-nasa bi amwalikum fas'auhum bi akhlaqikum. Hata wengine waweze kuvutika na sisi, hata wengine waweze kuingiwa na raghba na mahaba na dini ya Uislamu, ni sisi kujipamba na tabia njema, ni sisi kuwa na tabia mzuri. Pale tutakapokuwa na tabia mzuri, Kama unavyoamrisha Uislamu wetu na ulivyo Uislamu wetu, ndo wengine watakuwa ni wenye kuvutika na sisi, kwa sababu Mtume asema hakika nyinyi lan qattu, hamwezi kwa kundukia watu kwa mali zenu, bal fasa'auhum bi akhlaqikum, wakundukie na mwavute kwa kupitia tabia zenu njema. Kwa hivyo kile ambacho kwamba nasaha najihusia na nawahusieni na nyinyi insha Allahu taala ni sisi kuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri ndo tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia nzuri ndo tabia ya Uislamu mzima. Allah Allah na makarimul akhlaq. Wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan.